Una uwezo wa kutangaza mpira? Hebu nipe kidogo vibe, hebu nipe.
Naweza kidogo. Nikupe kidogo.
Nipe kama time mic utakuwa una vibe au ni kama tena.
Naam, nitakamata. Naam. Mpira uko katikati pale, anachukua Clatous Chama, jaribu kuzunguka kule sasa. Chama na mpira kule, amweke pale Muzamir Yasin, Muzamir Yasin, John Raphael Boko sasa. Boko katikati kule, amwekea pale Joy Kagere, Kagere piga gogo! Namna gani kule Yanga na mzonga mwamuzi hapa. Weka wabuni kule MK14 Terminator, Simba 1 Yanga 0. Namuona pale Deo Kaseke ameshika tama pale pamoja na Fei Toto. Simba wanaanza wanabisha hodi katika lango la kikosi hiki cha Young African. Simba 1 Yanga 0.
Yop, jina langu ni OJ, chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises. Leo nipo Mtoni Kidatu kwa Maalim. Ni kilomita 4 kutoka mjini Unguja, lakini kuweza kufika hapa ni mwendo wa dakika 14. Siku hii ya leo nitaweza kuuliza maswali kama kawaida, lakini udhamini wangu ama ni wadhamini wakuu wa kipindi hichi ni Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo hapa Zanzibar, lakini kiupande wa Pemba tukutane pale Kilimandege, lakini pia kiupande wa Unguja Michenzani pale almaarufu jengo la Sabit Kombo. Jina langu ni OJ. Basi twende tukazungumze na watu, lakini mtazamaji, siku hii ya leo nina shampoo ambayo inakufanya nywele zako ziwe imara kabisa na ziwe zina muonekano wa kutosha. Shampoo inaitwa Mo Shampoo Apple. Mimi natumia shampoo ndo maana nywele zangu zina muonekano wa kutosha. Nyuma ya kamera kuna Mswili, director wangu, na mchanganya picha siku hii ya leo ni Ali Asira kama kawaida, ila kiupande wa ugawaji zawadi siku ya leo basi ameweza kubadilika. Tunamwita Muhammad siku hii ya leo ndo atasimamia masuala ya zawadi. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali?
Salama.
Unaitwa nani majina matatu?
Mimi naitwa Hamisi Ayubu Hamadi.
Mchezaji gani ambaye wa Yanga unamkubali zaidi?
Mfungaji wetu
Nani?
Mayele.
Mayele sikaja juzi tu.
Yule baba kaja juu akatufurahisha. Toka tumeanza moto mkali, haifungiki. Naam, haifungiki.
Anaweza akamfikia kiungo wa Simba.
Hakuna kiungo wala mchamchuzi chochote kinachofikia yule. Yule mchezaji bwana.
Basi tuachane masuala ya michezo. Bado siku ngapi kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ushafika sasa.
Bado siku ngapi?
Ya tu bado siku tu hapa. 10 na 26. 26 ndio mwezi 4.
Ngapi?
26.
Shukrani.
Na
Hebu nipe siri ya kitumbo.
shida baba. Shida, tuna shida siku hizi, maana yake naona mashaka tulionayo tu ya dunia tu tukutu.
Unaniambia una raha wakati Yanga anakufurahisha?
Niko kwenye raha ya Yanga lakini niko shida kwenye kula.
Yep, mtazamaji wa Zinjibar TV, swali langu la kwanza kabisa ama ndo kwanza naanza kufungua kipindi basi limechukuliwa kwa namna hiyo. Jamaa Yanga, lakini katika upande wa dini pia yuko vizuri sana. Shukran sana mtazamaji, lakini mgawa zawadi siku ya leo acha nikupe Mo.
Mashaallah.
Nakupa soda ya Mo.
Ungenipa japo nyekundu.
Ndo, sasa ya Mo nakupa.
Inshallah.
Mbona Aisha unapokea kiupande?
Omba sipendi eti.
Kwa hiyo utaichukua.
Nitachukua sabuni tu. Na hiyo kupenda sipendi. Maana yake Simba sipendi. Sema ukweli.
Kipi sasa kinachokufanya wewe uchukie Simba?
Yaani roho yangu tu kwenye ile Simba haipo.
Eh bana.
Hakuna kitu, lakini ile roho yangu tu kwenye Simba hamna.
Eh bana, mpe Mo basi. Umeona ipo Mo hapa sasa, sijui kama utaimwaga hii.
Yaani nitaitwa sasa hivi nitapiga basi nitatuweka basi mbichana nditu.
Lakini soda utakunywa.
Soda nitakunywa.
Yep, mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba leo nipo Mtoni Kidatu almaarufu kwa Maalim Seif Sharif. Tutazungumza na vijana kama kawaida tuweze kuuliza maswali lakini pia kupata majibu ya swali hilo. Mambo vipi?
Fresh na oda.
Kama kaa. Sawa vipi?
Freshi.
Mbona kaa hapa?
Nataka nisikilize tu kidogo.
Au sio? Basi sogea kidogo. Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Samir.
Unafanya shughuli gani hapa?
Boda boda hapa.
Inaonekana inalipa. Basi fresh. Eh bana, hebu niambie mwaka gani uliokuwa mrefu kihistoria na ulikuwa na siku ngapi?
Hey, hapo kwa kweli kipengele.
Kengele.
Kipengele sana hapo. Mwaka ambao ulikuwa mrefu kuliko miaka yote. Hii kipengele hapo.
Da. Basi sawa, tuachane na hilo. Da, mzee umekuwa mondi au? Naona madevu nini? Siri gani?
Sio Arabu, tumechelewa kukoshwa tu lakini Waarabu si.
Hatari. Eh bana, nyumba ya rais Inaungua na nyumba ya makamu wa rais, sorry, nyumba ya waziri inaungua. Ambalesi itakwenda wapi kuzima moto?
Itenda kwa rais.
Sema nimetisha.
Nimetisha kabisa.
Hapa angalia kamera, sema nimetisha.
Nimetisha kabisa.
Eh bwana mtazamaji, nimekuambia kwamba nipo kijiweni. Yaani siku ya leo nina wana wa kutosha. Oa vipi?
Freshi.
Darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2.
Eh.
Kweli form 2?
Yes.
Shule gani?
Topepo.
Ujaenda skuli leo?
Naenda mchana bado.
Hebu nisaidie kujibu hili swali. Mwaka gani ambao ni mrefu zaidi duniani uliokutokea na una siku ngapi? Ulikuwa una siku ngapi?
Ilikuwa na siku 119 ninavyoelewa mimi.
119.
Mwaka jana uliopita.
Aha.
Ulikuwa na historia refu.
Da, mwaka jana. Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani?
Bimwanja.
Da, safi. Inaonekana unafahamu. Eh bana. Yep, unaitwa nani?
Abubakar.
Abubakar. Mbona una vibe la kutosha, unachangamka. Siri nini?
Siri. Siri kubwa mwanangu.
Au sio?
Aha.
Minyama nini le?
Ndio inavyokuwa. Si unajua hata barabara nini bodaboda ile.
Au sio?
Lazima uwe na minyama.
Basi fresh. Sasa tuachane na hizo story. Hebu niambie mwaka ambao uliwahi kutokea, mwaka mkubwa ambao uliwahi kutokea ulikuwa na siku ngapi kihistoria?
Hi. Swala gumu sana mwanangu.
Kwa nini?
Ha? Kwa sababu silijui.
Eh bana, tuachane na hayo bana. Da, unajua mazingira haya sasa. Eh bana, nyumba ya rais inaungua moto lakini nyumba ya waziri ambale sitendapi kuzima moto mwanzo?
Kwa rais.
Hebu jibu afu angalia kamera.
Kwa rais, kwa rais.
Wapi? Una uhakika sasa yani?
Na ndio maana nikakwambia.
Ha?
Aha.
Hatari, unaonekana msanii unachana ni?
Asichani.
Uchani. Na mtazamaji, kama kawaida maswali bado ninayo lakini nakosa majibu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani majina matatu?
Naitwa Asha Sale Isa,
Ni mkazi hapa tu au unafanya biashara?
nafanya biashara pia, ni mkazi wa hapa hapa.
Ah, okay. Da, unaonekana unang'ara, unatumia mo shampoo.
Natumia mo shampoo, natumia na vitu vingine ambavyo ndo vinasababisha kung'ara.
Safi sana, nashukuru nimekutana na mtu ambaye anang'ara anatumia shampoo. Sasa hebu niambie mwaka gani ambao ulikuwa mkubwa zaidi uliowahi kutokea na ulikuwa na siku ngapi kihistoria?
Mwaka uliotokea mkubwa zaidi, sijui.
Nyumba ya rais inaungua na ya waziri inaungua. Ambalesi itakwenda wapi kuzima moto mwanzo?
Ya rais inaungua,
Na ya nani? Ya waziri.
ataenda kwa rais, kwa rais mwanzo.
Ataenda kwa nani? Jina ni OJ, lakini chini ya udhamini wa Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Moko hapa Zanzibar. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Aiman.
Aiman. Unaishi wapi hapa?
Kwa Sefu.
Kwa Sefu. Hebu niambie mwaka mrefu zaidi uliokutokea duniani ulikuwa na siku ngapi kihistoria?
Sijui.
Hujui?
Sikumbuki.
Mbona unatabasamu sana? Siri nini?
Nimefurahi tu.
Furaha eh? Tuachane na hizo story. Sasa nyumba ya rais inaungua lakini nyumba ya waziri pia inaungua. Ambalesi itaenda wapi kuzima moto mwanzo?
Kwa rais.
Kwa rais. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Eh bana. Nani?
Naitwa Mariam Yahya kutoka.
Mariam Yahya. Unafanya nini hapa dukani?
Nimekuja kutia dakika.
Dakika tu.
Nimekuja kutia dakika.
Eh bana, sawa. Hebu niambie mwaka mrefu ulio kutokea duniani ulikuwa na siku ngapi kihistoria?
Ah, hilo sijani.
Basi tuachane na hizo.
Haya.
Hebu niambie. Ah, mashallah, nepa sina mafanikio
Nakula vizuri, najituma kwa nguvu ili nipate afya. Unaambiwa mwanamke fanya kazi ili uishi kama mfalme.
bana. Haya, tuachane na story. Hebu niambie, nyumba ya rais inaungua lakini nyumba ya waziri pia inaungua. Ambalesi itakwenda wapi mwanzo kuzima moto?
Ambalesi sio zimamoto, ni gari ya kubebea mgonjwa.
Unasema nini? Yaani
Ambalesi sio gari ya kuzimia moto, ila ni gari Ya kubebea wagonjwa.
Si inatumika sana kuzima moto?
Hapana, ile ni zimamoto yuko ambalesi.
Sema nimetisha.
Nimetisha.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa mara ya kwanza kabisa swali langu hili linaweza kuchukuliwa la masuala ya moto, lakini ameweza kunijibu kwamba ambalesi sio gari ya kuzima moto, lakini ambalesi ni gari ya kubebea wagonjwa. Ni kweli na yupo sahihi kabisa. Mtoa zawadi na kuomba uje, hebu chagua, unataka shampoo, unataka soda?
Nataka Shampoo.
Wanatumia shampoo
Kwa sababu nywele zangu nazipenda sana, kwa sababu ya unyororo. Napenda yani nywele, kitu chochote, yani vitu vyangu vyote ninavyopenda, lakini napenda nywele.
Shukrani sana.
Haya.
Tutakupatia shampoo hii, lakini shampoo bana, kwa hapa Zanzibar wasambazaji wakuu wa bidhaa hizi za Mo ni Mosal Trading Enterprises ambao wanapatikana pale Kisonge, jumba la Sabit Kombo pale. Ukifika pale basi utakutana nao kwa bidhaa zote za Mo kwa hapa Zanzibar, basi utazipata hapo. Sasa kuna shampoo, kuna unga, kuna vitu vingi. Ramadhani kesho kutwa umejipangaje na vitu vya ndani?
Tutajipanga, tuendelee.
Sasa nenda Mosal pale uweze kupata vitu vya ndani na uweze kutumia.
Haya, Haya, poa.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, sasa tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa vipindi vinavyokuja. Jina langu ni OJ Chino, mdhamini wa Mosal Trading Enterprises ambao ni wasambazaji wakuu wa bidhaa za Mo hapa Zanzibar, lakini kiupande wa Pemba kule tukutane pale Kilimandege, lakini kiupande wa Unguja nenda pale jengo la Sabit Kombo almaarufu Kisonge. Siku ya leo tumeweza kupata maswali kuweza kujua, lakini pia tumeuliza baadhi ya watu changamoto na kuweza kuona majibu ya swali hili. Nyuma ya kamera kuna Mswili, lakini director wangu na msimamizi wa picha siku hii ya leo ni Aliasira, lakini pia kiupande wa ugaji zawadi umebadilika, ni Muhammad, lakini dereva ambaye ameweza kutufikisha mpaka hapa tulipo ni Ali Migomba. Shukrani sana watazamaji wangu popote ambapo mnatuangalia, lakini pia shukrani sana Mansur Al Rawah, floor manager huyo, lakini pia shukrani sana mkurugenzi wangu wa Zinjibar TV Sheikh Salim Maridhia. Sina la ziada siku hii ya leo. Asante sana, dondesha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.